Kwa sasa hali ya upatikanaji wa maji katika jiji letu la Arusha yanapatikana kwa muda wa masaa 21, ambapo tageti yetu tulitamani yapatikane kwa muda wa masaa 24. Na tukienda kwa asilimia za upatikanaji wa maji katika jiji letu la Arusha, jiji kama jiji kwa sasa maji yanapatikana kwa asilimia 99, lakini tukiingiza overall sehemu ambazo zote natoa huduma, nikianzia Mererani, nikienda Longido, nikienda Usa River, nikienda Monduli, nikienda na maeneo ya chini ya huku Terat, upatikanaji wa maji ni asilimia 67. Nikijikita kwenye swali jingine ambalo umeniuliza kwamba hali ni namna gani vipi, ndio
Ngoja hapo tena taratibu. Umesema kwa ujumla yanapatikana asilimia 90
katika jiji la Arusha nikijipima kama jiji peke yake napata asilimia 99.
Asilimia 99.
Lakini nikijipima sehemu ambazo nimepata GN kutoa huduma, yani nikijipima kuanzia Mererani, Usa River, Monduli, Longido, ninajikuta upatikanaji wa maji ni asilimia 67. Na nikijipima upatikanaji wa masaa, maji yanapatikana kwa muda wa masaa 21.
Sawa.
Ndio.
Sawa, tuendelee.
Kingine ambacho Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umesema nielezee, nimejipanga vipi kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Ni kweli mabadiliko ya tabia ya nchi tulianza kuyaona baada ya kuona chemichemi ambazo tunasema surface water imeanza kupunguza uzalishaji maji. Kwa hiyo tushukuru serikali ya awamu ya sita ililiona hilo ikaamua kutupatia vyanzo vya maji ya chini ya ardhi, underground water, ambapo kupitia mradi mkubwa tumechimba visima 56 ambavyo vina uwezo wa kuzalisha lita milioni 200 kwa siku, na mahitaji ya jiji letu ni lita milioni 127. Kwa hiyo tumejikuta kwa sasa maji ya chini ya ardhi tunayapata ya kutosha, ambayo yana uwezo wa kukidhi mahitaji ya wakazi wa jiji la Arusha.